Taarifa ya utendaji wa uwajibikaji wa halmashauri kwa mwaka wa fedha 23/24, na hii ni kwa mujibu wa kanuni za kudumu za halmashauri za mwaka 2014 kifungu cha 6 C kifungu kidogo cha 3 ambacho kinaelekeza kuwa kutakuwa na mkutano wa kawaida wa mwaka ambao utajadili taarifa za utendaji na uwajibikaji wa halmashauri kwa mwaka uliopita. Kwa kuzingatia kanuni hiyo, nawasilisha mbele ya baraza lako tukufu kama ifuatavyo. Kianza na taswira ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya Kaliua ni miongoni mwa mamlaka za serikali za mitaa 8 zilizopo katika mkoa wa Tabora. Halmashauri ya wilaya Kaliua ina eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 14,050 ambalo ni sawa na asilimia 18.8 ya eneo la mkoa wa Tabora. Kiutawala, halmashauri ya wilaya Kaliua ina jumla ya kata 28, vijiji 99 na vitongoji 458. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya Kaliua ina watu 678,447, ambapo kati yao wanaume ni 331,975 na wanawake ni 346,482. Asilimia ongezeko la watu ni asilimia 4.8 kwa mwaka. Tatu ni utekelezaji wa mpango na bajeti ya 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 23/24 halmashauri ya wilaya Kaliua iliidhinisha bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 45.8 na hadi kufikia Juni 2024 jumla kiasi cha shilingi bilioni 52.0 52.1 sawa na asilimia 113.7 zilikuwa zimepokelewa. Aidha, katika fedha za miradi ya maendeleo zilizopokelewa ambazo ni shilingi bilioni 18.1, mchangano wake ni kama ifuatavyo. Kiasi cha shilingi bilioni 9.2 ni fedha zilizopokelewa nje ya bajeti na kiasi cha shilingi bilioni 8.9 ni fedha zilizopokelewa ndani ya bajeti. Pia katika mapato ya ndani, mapato halisi ya ndani ya bila mapato lindwa, kiasi kilichokusanywa hadi kufikia Juni 2024 ni shilingi bilioni 6.9 sawa na asilimia 118 ya makisio kiasi cha shilingi bilioni 5.8, na mapato lindwa ni kiasi cha shilingi milioni 424.94 sawa na asilimia 102 ya makisio kiasi cha shilingi milioni 415.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri kupitia fedha za mapato ya ndani imetoa kiasi cha shilingi bilioni 2.87 kati ya shilingi bilioni 2.76 ambayo ni kwa maana asilimia 40 ya miradi ya maendeleo ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 116.9 sawa na asilimia 4.24 ya ongezeko. Fedha zimetumika kutekeleza miradi mbalimbali kama inavyoonekana katika kurasa zinazofuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, 4.0 utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo na mafanikio kwa mwaka 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha Julai hadi Juni 2024 halmashauri imetekeleza shughuli mbalimbali katika sekta kama inavyoonekana hapo chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kianza na divisheni ya elimu sekondari kwa mwaka wa fedha 23/24, sekta ya elimu sekondari imetekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha kutoka vyanzo vya mapato ya ndani, serikali kuu na wadau wa maendeleo kama ifuatavyo. Kupitia mapato ya ndani ya halmashauri, miradi ifuatayo imetekelezwa. Mosi ni ujenzi wa madarasa shule ya sekondari Makingi, ujenzi wa jengo la utawala shule ya sekondari Gerimwaga, uendelezaji wa ujenzi wa balo katika shule ya sekondari Kazaroho, ukamilishaji wa miundombinu katika shule za sekondari Useni, Kona Nne, Ugansa, Kasungu na Makubi, na ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari Gerimwaga. Kupitia programu ya SEQUIP, miradi ifuatayo imetekelezwa: ujenzi wa shule ya sekondari Sasu na ujenzi wa vyumba madarasa katika shule za sekondari za Dr. John Pombe Magufuli, Kona Nne, Mwongozo, Kazaroho na Seleli. Kupitia serikali kuu, miradi iliyotekelezwa ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Ikonongo na Ugansa, ujenzi wa vyumba vya madarasa shule ya sekondari ya Uyowa, Ushokola, Ukumbisiganga, Ugunga, Kona Nne, Kapuya, Kanoge, Kaliua, Gerimwaga, Isike, Makingi, Ilege, Gagala, Dr. John Pombe Magufuli. Aidha, kuwezesha ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule ya sekondari za Uyowa, Kumbisiganga, Ushokola, Uyamkulu, Gagala, Namba 8, Konongo, Ugansa, Ugunga, Kona Nne, Kapuya, Kanoge, Kasungu, Makingi, Makubi, Kaliua, Gerimwaga, Isike, Ilege, Gagala, Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana katika division ya elimu sekondari kwa mwaka fedha 23/24 ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuongezeka kwa uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kutoka 5476 kwa mwaka 22/23 hadi 5930 mwaka 23/24, sawa na ongezeko la asilimia 8. Mafanikio mengine ni kuongezeka kwa shule za sekondari kutoka 24 kwa mwaka 22/23 mpaka 34 kwa mwaka 23/24, kuongezeka kwa vyumba vya madarasa 440 mwaka 22/23 hadi 558 mwaka 23/24, sawa na ongezeko la asilimia 20.6. Kuongezeka kwa nyumba za walimu kutoka nyumba 95 kwa mwaka 22/23 mpaka 98 kwa mwaka 23/24, sawa na ongezeko la asilimia 3. Kuongezeka kwa matundu ya vyoo kutoka 302 2023 hadi 474 kwa mwaka 24, sawa na ongezeko la asilimia 36. Kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha 4 kutoka asilimia 93.8 22/23 mpaka asilimia 94.10 kwa mwaka 23/24. Na kwa kidato cha sita ufaulu umeendelea kufanya vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo Ufaulu katika kidato cha sita ni 100% kwa mwaka 22/23 na 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika division ya awali na elimu ya awali na msingi kwa mwaka fedha 23, division ya elimu ya awali na msingi imetekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha kutoka vyanzo vya mapato ya ndani, serikali kuu na wadau maendeleo kama ifuatavyo. Kupitia fedha za mapato ya ndani, halmashauri imetekeleza mradi wa ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule za msingi za Mpandamlowoka, Mpoga na Kazana Upate. Kupitia serikali kuu, miradi ifuatayo imetekelezwa. Kwanza ni ujenzi wa matundu ya vyoo kwenye shule za msingi Kaliua na Ugansa, ujenzi wa bweni la wenye mahitaji maalum shule ya msingi Kaliua, ujenzi wa madarasa kwenye shule za msingi Seleli na Kashishi. Kupitia programu ya maji na usafi wa mazingira, miradi ifuatayo imetekelezwa. Kwanza ni ujenzi wa matundu ya vyoo kwenye shule za msingi za Kashishi, Kazaro na Seleli, na kupitia programu ya Lipa kwa Matokeo kwa maana EP4R, miradi ambayo imetekelezwa ni ujenzi wa matundu ya vyoo kwenye shule za msingi za Wachawaseme, Ibambo, Mwangaza na Kangeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana katika division ya elimu msingi ya awali na msingi kwa mwaka 23/24 ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuongezeka kwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza kutoka 20,765 kwa mwaka 22/23 hadi 24,960 kwa mwaka 23/24, sawa na ongezeko la asilimia 17. Kuongezeka kwa shule za msingi kutoka 134 kwa mwaka 22/23 hadi 137 kwa mwaka 23/24, sawa na ongezeko la asilimia 2. Kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi wa darasa la 4 kutoka asilimia 82.96 kwa mwaka 22/23 hadi asilimia 84.19 kwa mwaka 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, division ya afya na ustawi wa jamii na lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka fedha 22/23/24, division ya afya, ustawi wa jamii na lishe imetekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha za vyanzo vya mapato ya ndani, serikali kuu na wadau wa maendeleo kama ifuatavyo. Kupitia mapato ya ndani, miradi iliyotekelezwa kwanza ni ujenzi wa kituo cha afya Kashishi pamoja na ukamilishaji wa miundombinu katika vituo vya afya Ilege na Uyowa. Aidha, fedha za mapato ndani zimetumika kununua mashine ya kufua umeme kwa maana ya jenereta katika hospitali ya wilaya. Kupitia serikali kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi inayotekelezwa ni zahanati ya Mtapenda, Usigala, Malamihayo, Tumbe Mungu na Ulanga. Kupitia programu ya usafi wa maji mazingira, miradi ambayo imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa ni uboreshaji wa mfumo wa maji safi na mazingira, usafi wa mazingira katika zahanati za Nsimbo, Usinga, Kombe, Kanoge na Usimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana katika division ya afya, ustawi wa jamii na lishe kwa mwaka 23/24, kwanza ni kupungua kwa vifo vya kina mama vitokanavyo na afya ya uzazi kutoka vifo 6 kwa mwaka 22/23 hadi vifo 5 kwa mwaka 23/24. Utoaji wa chanjo kwa watoto wenye umri wa miaka 5 kutoka asilimia 106 kwa mwaka 22/23 hadi 183 kwa mwaka 23/24. Idadi ya wagonjwa wa kifua kikuu kumepungua kutoka 524 kwa mwaka 22/23 hadi 385 kwa mwaka 23/24. Na katika mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU ukimwi kwa mwaka fedha 22/23, jumla ya wateja 234,679 walipimwa na waliokutwa na maambukizi ni 23,467, na ukilinganisha na mwaka 23/24 jumla ya wateja 225,321 walipimwa na waliokutwa na maambukizi ni 12,532. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwenye division ya mifugo na uvuvi, kwa mwaka wa fedha division ya kilimo, mifugo na uvuvi imetekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha za mapato ya ndani kama ifuatavyo. Kwanza ni kuwezesha ukarabati wa josho la mifugo Kaswa, kuendeleza ujenzi wa uzio wa mnada wa mifugo kijiji cha Ugansa, kuwezesha ukamilishaji wa miundo wa ujenzi wa uzio katika mnada wa Nzuguni Mlole na kuwezesha ukarabati wa machinjio ya mifugo Kaliua mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika division hii mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuongezeka kwa vyama vya ushirika kutoka 103 kwa mwaka 22/23 hadi 173 kwa mwaka fedha 23/24, sawa na ongezeko la asilimia 68. Kuongezeka kwa uzalishaji wa zao la tumbaku kutoka kilogramu 22,187 kwa mwaka 22/23 hadi kilogramu 22,787,893 mwaka wa fedha 2023/24, sawa na ongezeko la asilimia 2. Pia kuna kuongezeka kwa mapato yatokanayo na kilimo na mifugo pamoja na kuongezeka kwa michovyo ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwenye division ya maendeleo ya jamii kwa mwaka fedha 23/24, division ya maendeleo ya jamii imetekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha kutoka vyanzo vya mapato ya ndani, serikali kuu na wadau wa maendeleo kama ifuatavyo. Kwanza ni kuwezesha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, kuwezesha siku ya mtoto duniani, kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali, kuendelea kuhawilisha fedha kwenye kaya maskini ambapo jumla ya kaya 6981 katika vijiji 99 vimeendelea kupata huduma ya uhawilishaji kupitia TASAF. Mafanikio yaliyopatikana katika division ya maendeleo ya jamii kwa mwaka fedha 23/24, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni kuongezeka kwa kiwango cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka shilingi milioni 431.9 Mwaka 22/23 hadi shilingi milioni 689.4 mwaka 23/24, sawa na ongezeko la shilingi milioni 257.4 ambayo ni sawa na asilimia 59.6. Kiasi cha shilingi milioni 178 kimerejeshwa kutoka kwa kundi la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Jumla ya kaya 9681 zimeendelea kupata huduma ya uhawilishaji wa fedha kupitia programu ya TASAF na jumla ya mashirika 10 yameendelea kuratibiwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Tukienda kwenye divisheni ya miundombinu na maendeleo mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 23/24 divisheni ya miundombinu na maendeleo ya mjini na vijijini imetekeleza shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza ni kusimamia ujenzi wa miradi ya maendeleo iliyopata fedha kutoka mapato ya ndani, serikali kuu na wadau wa maendeleo, kuendelea kutoa ushauri wa kitaalamu katika miradi ya ujenzi, kutekeleza mpango wa kuboresha miliki za ardhi katika vijiji 53, kutatua migogoro ya ardhi katika vijiji. Mafanikio yaliyopatikana, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika divisheni hii ni pamoja na kukamilika kwa miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani, programu za SEQUIP, EP4R, SWASH na WASH, na vijiji kufanyia mpango wa uboreshaji wa miliki za ardhi ni 53 kati ya 99, sawa na asilimia 53, lakini pia kuendelea kwa kupungua kwa migogoro ya ardhi katika vijiji. 4.7, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni divisheni ya rasilimali watu na utawala. Kwa mwaka wa fedha 23/24, halmashauri ya wilaya ya Kaliua ilikuwa na mahitaji ya jumla ya watumishi 3197 na waliokuwepo ni 2583, sawa na asilimia 80.79 ya mahitaji, na hivyo kuwa na upungufu wa watumishi 614, sawa na asilimia 19.2. Kwa mwaka wa fedha 23/24, divisheni ya utawala na rasilimali watu imetekeleza majukumu mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza ni kuendelea kusimamia nidhamu za watumishi, kuendelea kufuatilia katika Wizara ya Utumishi na Utawala Bora ili kupata watumishi, kuendelea kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa watumishi, kuratibu stahiki za watumishi katika ngazi za halmashauri, kata na vijiji. Mafanikio yaliyopatikana katika division ya utawala na rasilimali watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya watumishi kutoka 2348 mwaka 22/23 hadi 2810 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukielekea katika division ya mipango, uratibu na ufuatiliaji, kwa mwaka wa fedha, division ya mipango, uratibu na ufuatiliaji imetekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza ni kuratibu zoezi la upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kwa maana square pipes, saruji na bati na kusambazwa katika shule ya msingi ambapo kiasi cha fedha kilichotumika ni shilingi milioni 130.98, kuwezesha miradi midogo midogo ya wananchi kupitia fedha za mfuko wa jimbo kiasi cha shilingi bilioni 156.0, kuratibu maandalizi ya mpango na bajeti ya 24/25 yenye jumla kiasi cha shilingi bilioni 48.576, sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 6.95, sawa na asilimia 16.7 ya ongezeko ikilinganishwa na mpango na bajeti ya mwaka 3/24 yenye jumla kiasi cha shilingi bilioni 41.617. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nyingine iliyofanyika ni pamoja na kuandaa maandiko ya miradi ya maendeleo ya mwaka 23/24 iliyokuwa na jumla kiasi cha shilingi bilioni 1.26 na pia kuandaa andiko la mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya wavulana na kuwasilisha kwa wadau wa tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika divisheni ya mipango, uratibu na ufuatiliaji, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Kwanza, mpango na bajeti ya halmashauri imeongezeka kutoka kiasi cha shilingi bilioni 39.97 hadi shilingi bilioni 41.61, sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 1.63, sawa na asilimia 4.1 ya ongezeko. Kiasi cha fedha kilichotolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani shilingi bilioni 2.8 kati ya shilingi bilioni 2.7 ambayo ni asilimia 40 ya fedha zinazotakiwa kupelekwa kwenye miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani. Na fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ongezeko la kiasi cha shilingi milioni 116.9 sawa na asilimia 4.24 ya ongezeko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kimetolewa kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, elimu awali na msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio mengine ni miradi midogo midogo ya wananchi imetekelezwa kupitia fedha za mfuko wa jimbo yenye jumla kiasi cha shilingi milioni 156.0. Na shughuli nyingine, mafanikio mengine mwenyekiti, ni pamoja na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo katika 28. 4.9 ni kitengo cha ukaguzi wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 23/24 kitengo cha ukaguzi wa ndani kimetekeleza majukumu mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza ni kuandaa, kukagua na kuandaa taarifa za ukaguzi kwa kila robo, kufanya ukaguzi wa mifumo ya udhibiti wa ndani, kufanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa maana basket fund, WASH, SWASH, SEQUIP, BOOST na kadhalika, pia kufanya ukaguzi wa fedha za uendeshaji katika shule za msingi na sekondari. Mafanikio yaliyopatikana katika kitengo hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba taarifa za ukaguzi kwa robo zote nne za mwaka 23/24 zimeandaliwa na kuwasilishwa. Halmashauri imeendelea kupata hati safi kwa kipindi cha mwaka 22/23. Bajeti ya kitengo cha ukaguzi kupitia mapato ya ndani imeongezeka kutoka kiasi cha shilingi milioni 46.18 mwaka 23/24 hadi shilingi milioni 48 mwaka 23/24. Lakini pia bajeti ya kitengo cha ukaguzi wa ndani kupitia ruzuku ya serikali kuu Imeongezeka kutoka kiasi cha shilingi milioni 11.2 mwaka wa fedha 22/23 hadi shilingi milioni 15.48 mwaka 23/24. Na mafanikio mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuongezeka kwa watumishi katika kitengo hicho kutoka watumishi wawili hadi watatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitengo kinachofuata ni kitengo cha fedha na uhasibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 23/24 kitengo cha fedha na uhasibu kimetekeleza miradi na shughuli mbalimbali kupitia fedha kutoka vyanzo vya mapato ya ndani kama ifuatavyo. Kwanza ni kuendelea na ujenzi wa vibanda vya kufanyia biashara katika eneo la stendi ya Mwangaza, kuendelea na ujenzi wa eneo la kufanyia biashara katika soko la Mwangaza, kusimamia zoezi la ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, kuandaa taarifa za fedha kwa kuzingatia miongozo inayotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana kwanza ni kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani kutoka shilingi bilioni 4.8 kwa mwaka 22/23 hadi shilingi bilioni 7 sabu, lakini pia kuna kupatikana kwa hati safi kwa mwaka 22/23, kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, utumiaji wa mfumo ya fasi katika ngazi za chini kwa maana hospitali, vituo vya afya, zahanati, shule za sekondari, shule za msingi, kata na vijiji kuendelea kuimarika. Mafanikio mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuimarika kwa ushirikiano wa wadau mbalimbali katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. 5.0, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhtasari wa mpango na bajeti ya mwaka 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka fedha 24/25 halmashauri ya wilaya Kaliua imeidhinishwa mpango na bajeti wenye jumla kiasi cha shilingi bilioni 48.576 kwa mchanganuo kama inavyoonekana katika jedwali hapo chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mkurugenzi naomba kuwasilisha.